Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni kwa mara nyingine tena ambapo Nyundo TV tumeweza kukuletea moja ya interview kali kutoka kwa wasanii ambao wana vingi ambavyo binafsi ungetamani uvisikie kama sio kuvifahamu kutoka kwao juu ya mazuri ambao wamekuwa wakiyafanya kila kukicha kunako sanaa yao kama sio sanaa zake ya kila siku. Leo Nyundo TV tumeweza kumtafuta ndugu yetu anaitwa Tajiri Tony, mmoja kati ya watu ambao watu wakihitaji kwenda mjini, watu wakihitaji umaarufu, watu wakihitaji pesa nyingi, watu wakihitaji kuwa matajiri kunako tamthilia ya Big Boss 2 lazima mtafute. Tutazungumza naye atuambie yale ambayo anayapitia kwenye tamthilia hiyo. Lakini haya mambo ya Freemason yanagusaje maisha yake? Kuna namna fulani ambayo inamuathiri ama ni sawa tu? Mzee wangu inakuwaje?
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Unyama.
Jina la Tajiri Tony ni jina fulani hivi ambalo mtaani sasa hivi limetake place. Unajivunia kiasi gani kuna hata unakopita mtu anakuta Tajiri Tony?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kila kitu. Ni jina ambalo limeenda sana. Ya, pia nimshukuru producer, nimshukuru director. Wao ndio wamesababisha mimi kwenda hivyo. Yeah.
Ulihisi kwamba wakati unagiwa script ama unaambiwa kwamba tunakwenda kushoot Big Boss 2, ulihisi utakuja kupata umaarufu huu na ukubwa huu ambao unao muda huu?
Obviously nilitegemea mabadiliko, lakini sikutegemea kama yangekuwa makubwa hivi yalivyo. Yeah, sasa hivi nimepata mabadiliko makubwa sana. Popote ninapoenda sidhani kama kuna sehemu na kanyaga nisijulikane. Yeah.
Jina la Tony ndio jina letu lakini.
Hapana. Jina la Tony ni jina la sanaa, tengeneza na mke wangu. Yeah.
Umetengeneza na mkeo?
Yeah, tulitengeneza na mke wangu ndo alisuggest nitumie jina la Tony, yeah.
Mimi Tony. Tulianzaje walau kwa ufupi sanaa yetu? Kuna namna fulani ambayo tumeteseka sana mwisho wa siku tumejipata kwenye Big Boss ama tusemeje ghafla bin vu hatukuhaso hivyo tumejikuta tu hapa.
Obvious kwa hustle tumehustle, lakini siwezi kusema kama hustle za wengine. Actually nimekaa kaa kambi sana. Lakini sio kivile, sikuwa na kambi kama ile watu wengi sana. Tulikuwa tuna crew yetu fulani, tukawa tunafanya project zetu zikawa zinaruka media kwenye TV. Sasa lakini tofauti ya kwenye TV na huku YouTube, unajua huku YouTube kuna mashabiki wengi tofauti na kule kwenye TV. Yeah, kwa sasa huku nilipokuja kuingia YouTube na nimekuja kupata nafasi kwenye tamthilia kubwa kama Big Boss. Kikweli imenifanya nikue, nimekuwa sana. Yeah, hata mimi mwenyewe mabadiliko yangu mimi binafsi katika uchezaji, katika kila kitu. Yeah, nimebadilika.
Tuambie wale ambao labda hawajapata bahati ya kukuona kule ambapo ulipotoka, kazi zipi na zipi ambazo tumeshiriki ambazo huenda sio za huku kwenye YouTube labda kwenye TV?
Kuna kazi ambayo nimeifanya imeruka Zuku Swahili, inaitwa The Drama House. Yeah, ni kazi ambayo ilikuwa pia ni kazi kubwa, nimefanya na wasanii wakubwa pia. Yeah. Hivyo ilikuwa kwenye TV kule. Kuna kazi nyingine inaitwa Cycle of Love. Kuna kazi nyingine, nyingine nazisahau, nimezifanya kitambo. Kweli ni kitambo kidogo, lakini nilipoingia kwenye YouTube nimefanya kazi nyingi na mke wangu. Kuna ambayo inaitwa Siku Yangu, kuna ambayo inaitwa Mimba Yangu, kuna ambayo inaitwa nini, bana saudi kazi zangu kweli. Kuna ambayo inaitwa Mimi ni Nani, tulifanyaga na Doko. Kuna kambi moja tulikuwepo na Doko tulifanya. Kuna ambayo nyingine inaitwa Awenda. Kuna nyingine ambayo tumemaliza project juzi juzi tu hapa ilikuwa inaitwa Mazinga. Yeah.
Sawa, kuna watu ambao wanakuonaga kwenye kazi zote hizo na wengine wamekuona kwenye Big Boss, wale wanatamani wafahamu Tony asili yake ni wapi? Ni mtu wa kijiji gani? Wale wakitazama wanasema huyo nyumbani huyu wa Ukaya, wenyewe wanatumia lugha hiyo. Ni wapi mzee?
Bana, mimi nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, nimeishi Kilimanjaro sana, nimesoma Kilimanjaro primary na sekondari, nimesoma shule moja inaitwa Kia. Yote ni Kia primary ni secondary school. Zote nimesoma Kia. Yeah, chuo nimesoma Arusha, ila nimezaliwa Arusha Mount Meru, nimekulia Arusha, nimekulia Kia. Hizo ndo sehemu ambazo nimekaa kanda hiyo ya kaskazini.
Watu wa Arusha kutoka kule sasa wanaona kile ambacho tunakifanya huko.
Bro, wana appreciate kinoma. Yaani leo kesho anatamani tu nitie timu basi. Ni mipango tu haijakaa sawa, ila nakuja Arusha, nakuja Kilimanjaro.
Unataka utawala wako kule.
Yeah, sure sana. Yani kule ni, yani unajua mpaka mwili unasisimka, natamani tu nifike. Yeah.
Watu wanaamini una hela, sasa ukienda kule mzee wangu sijui itakuwaje.
Hela zipo, sio tu hivyo hatuwezi kuzionyesha. Tunapambana obvious, tunapambana, support yao ndio inatufanya tu hapa. Na tunazidi kupambana. Big Boss ni kazi kali, ni project kubwa, ni project nzuri sana. Imeenda viral hadi kimataifa. Unajua sisi tuna mashabiki mpaka huko nje. Kwa Unakuta wengine wanakupigia simu, bana napenda unachokifanya hivyo nini hivyo. Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kushiriki kwenye Big Boss? Ama haikuwa rahisi?
Obviously nadhani mimi na Clam Vevo tuna heshima ambayo tunayo, tunaheshimiana sana. Na alishawahi kuniambia bana Bwashemeji, wewe subiri kidogo. Kuna project inakuja utakuwepo. Kila akitoa ametoa siku akatoa nini. Na wala sikuwa na haraka ya kumsumbua wala nini. Kwa sababu ukaribu wa Clam Vevo na Eliza Mideko ndo sababu ya mimi kushoot Big Boss. Yeah, ni mke wangu pia ndo moja ya sababu kubwa mimi kushoot Big Boss. Yeah.
Wakati anakuambia sasa ni mkeo ama yeye anakuambia bwana tayari njoo njoo ama script hizi hapo, ilikuwaje?
Obviously alimcheki kwanza mke wangu, alafu na mimi pia alinipigia simu. Yeah, ananiambia bwana mkubwa, imefika ile siku yetu ambayo tulikuwa tunataka tufanye kazi, imefika. Kwa hiyo tukakaa tukaongea tukafanya kazi.
Ulivyopewa script au story bwana unakwenda kucheza huyu, ulisi ungeweza ama ulisema mimi msanii tutajua na huko huko?
Obviously kwanza mimi script zangu unajua mwanzoni uhusika ambao nimepewa tofauti na ambao nilikuwa nacheza. Yaani uvumilivu pia ni kitu kizuri kwa sababu nilishaambiwa nitacheza mtu fulani, afu sikucheza nikabadilishiwa nikaambiwa nitacheza mtu fulani. Mwisho wa siku nikaja kuangukia huku. Alivyonihadisia mimi sini zote nilikuwa nacheka sana. Kwa sababu nilikuwa najiimagine kweli sini zote nikasema mkubwa, tufanye kazi. Yeah, basi
Kuna namna fulani unahisi Big Boss ama character ambayo Clam amekuvesha imekuharibia muonekano wako kwenye jamii ama imekuongezea muonekano zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa mwanzoni?
obviously imeniongezea muonekano zaidi, na pia kuna watu wanasema sio hawezi kuniogopa in deeply. Ila kuna watu wanaambia bwana wewe nakuogopa sio kanitoa kafara, nishakutana nazo sana hizo. Lakini imeniongezea sana. Yeah.
Vile ambavyo una dress machini makubwa nini, sometimes tunavaa maboxer nini, kapini, status yako ipoje hasa?
Sasa kwenye kazi mzee wangu.
Watu wengine waelewi, wanasema jamaa ukashaanza kuharibikiwa huyo.
Obviously kama hii pia nimeongelewa sana. Yeah. Yani imeongea, yani kila nadhani kila episode inaruka, kila scene yangu inaonekana. Nikiposti mimi kwenye status yangu ya WhatsApp watu wangu ambao niko nao, haijawahi kuacha kuzungumziwa. Yeah.
Wanasemaje kwa engo gani yani?
Ni kitu ambacho kimekuwa kina utofauti, watu hawajanitegemea. Unajua ile ukishazoea udini mwingi na vitu.
Kumbe mzee tulikuwa mtu wa kanisani.
Hapana, mimi ni Muislamu.
Au Muislamu?
Yeah, mimi ni Muislamu.
Hii Tony imekuwaje sasa? Mbona unanichanganya?
Tony sasa ndio maana nimekuambia ili jina tumetengeneza obviously na mke wangu ndo.
Mkeo hajatafuta jina fulani hivi labda Chidi kwamba ama Mohamed Mo, Tony Tony tu.
Yeah. No, yani unajua ili Tony kuna tamthilia ambayo ilianza kuruka ambayo nilishoot TV. Ilivyoanza kuruka kule kwenye ile tamthilia nilicheza kama Tony. Kwa hiyo nikahamisha hadi kwenye content, nikalileta jina la Tony. Sasa kwenye content likapokelewa zaidi jina la Tony. Lilivyopokelewa zaidi ikabidi sasa mpaka social platform zangu zote nibadilishe nitumie jina hilo.
Jina Tony.
Yeah, ndio jina ambalo lilipokelewa zaidi ikabidi nitumie hilo hilo.
Kwa mwisho wa siku sasa hivi tunaishi kama Tony.
Yeah, naishi kama Tony sasa hivi. Yeah.
Jamii inakuchukuliaje vile ambavyo inakupita na yale ambayo umeigiza kwenye Big Boss 2? Mwamba ambaye una hela unawatoa tu kafara. Kuna namna fulani ambavyo wanakujaga nyumbani, bwana leo sijala zile pale zile, ama bwana nifanyie mambo fulani na mimi niende mjini.
Kuombwa, nimeombwa sana na watu wengi sana sana. Bana mimi nataka kuingia humo, nikamwambia unaweza kukaza. Saizi mtu akishikwa bega tu ana bega utaweza kukaza, kule sio rahisi. Yeah. Lakini wameomba sana watu wengi kwa nafasi hiyo, ila nategemea sana story. Unajua katika sanaa sisi tunaamini story ndo inamhitaji mtu, sio mtu kuhitaji story. Kwa hiyo ikifika nafasi kama ipo inshallah. Yeah.
Na hivyo kukutania kwamba wewe una hela kweli, watu wanakuja kukupa bwana na shida hii na shida hii.
Hapana, hizo hapana, sijapata hizo kwamba na shida hivi na hivi. No. Hizo sijapata kabisa.
Familia inasemaje? Labda wazazi, baba, mama, ndugu na jamaa, unaigiza kama tajiri kwenye dini fulani, dhehebu fulani ambalo kikawaida mtu lazima aogope. Wao wamelizika na hiki?
Afu kwa upande wa familia, cha kwanza kitu ambacho nimekiangalia ilivyoanza tu kuruka ile sini ambayo ilitrendi sana, sini ya kumtoa baba kama nyongeza. Mzee alinipigia simu akaniambia mamoshi hayo hayatakiwi hayo. Sijui nini hivyo vipuli nini, nikamwambia mzee hiyo ni kazi. Nipo kwenye kazi.
Subiri, subiri tena taratibu. Script ya kusema ndamtoa mzee kama nyongeza ile ulipewa uliongeza mwenyewe?
Ile ni ilikuwa iko scripted.
Yeah,
Nani anayetunga haya?
ni Clam Vevo mwenyewe.
Huwa anawashirikisha.
Sasa ana crew yake, kuna production crew. Sasa mimi nipo kama msanii. Yeah, kwa hiyo mimi napoa script, Tony utacheza hivi, na nikiwepo ana direct, kuna director pia yuko pale, Matula. Watu wengi sijui kama wanajua kama Matula ndo director. Na director ni Matula. Vevo mwenyewe pia ana direct na ndo mtunzi. Yeah.
Jamani, nijaribu ni imagine vile ambavyo ulivyokuwa una feel kwamba mimi nitamtoa baba kama nyongeza. Tuko sawa na mzee ama ulikuwa unaifanya kutoka moyoni kwamba I don't care ama ni kazi tu?
Mimi nilifanya kama kazi. Yeah, na mimi najua nikipewa script kikweli napenda ni deliver kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Yeah, kwa hiyo mzee aliona ile scene yote. Kuanzia wale wanawake wanavyocheza. Mzee wangu mimi mshikaji wangu sana. Alikuwa ananitania sana. Ambia wale wanawake na mideko hamjagombana kweli, maana mjua mkwe wangu ana wivu kweli. Nikamwambia hamna, ni kazi anajua, na ndo mtu ambaye wa kwanza kuiposti. Unajua mimi before sijaiona alianza kuiona Mideko. Yeye na ndo mtu wa kwanza kuiposti na akaingia kwenye page yangu ya Instagram akaiposti pia. Yeah. So it's fine. Kwa mzee hivyo aku complain sana sana sana, alicomplain kwenye uvutaji wa sigara na hizi ndio vitu ambavyo alicomplain kidogo, japo ameshaelewa sasa hizi tunafanya kazi. Yeah.
Maana Tabaila mwalistuka sema da huyu Tony hii kiboko hii. Kumtoa mzee kama nyongeza.
Yeah, hatari mzee. Unajua sio swala rahisi kutoa wazazi, yeah, obviously ni kitu kigumu sana. Alafu mnakuta mtu anatoa na bonus. Anatoa wazazi wote wawili. So unajua mimi kuna time ukikaa ukifikiria yani hivi, imagine unafanya vitu kama hivyo alafu kwenu panatokea msiba pap.
Mambo yake.
Kwa hiyo tunakaa tunaomba Mwenyezi Mungu.
Kwamba it's okay.
Unaweza kukuta mtu inakuwa changamoto pia katika kuishi. Yeah.
Lakini hamna ndugu yote ambaye anahisi sababu ni Freemason kweli?
Hapana. Hapana. Ndugu zangu wananifuatilia, wananisupport kila siku, wanajua ninachokifanya.
Kwa hiyo tunayafanya yale.
Yote nafanya, ndugu zangu wananisupport 100%. Yeah. Na wanakuwa proud kabisa.
Bi mkubwa anasemaje? Maana mama ndo kidogo anakuwaga wagumu wagumu hivi.
Bi mkubwa wangu mimi hapana. Isemi bi mkubwa wangu 100% ananisupport. Yaani 100% na zaidi. Hajawahi kuacha kunisupport.
Tunachokipata walau kidogo bi mkubwa ana enjoy.
Yeah, hey, unajua ladies first, mamangu mimi sidhani kama nitapata chochote nimnyime. Yaani nitajitahidi kadri niwezavyo. Yeah. Obviously sina mama peke yangu, mimi na mama yangu mzazi na mama yake mke wangu, wote tunajitahidi kutimiza kile wanachokihitaji ambacho tumejaliwa tutagawana nacho.
Kuna namna yote ambayo unahisi Big Boss imemfanya Tony awe hapa ama au imempeleka ama tusemeje?
Yeah. Tony sasa hivi mzee Tony anavyozungumziwa sasa hivi sio yule wa mwanzo, yani value pia imekuwa. Yeah. Unajua hata mtu mwingine akifikiria kumuita Tony kwenye kazi lazima ajifikirie mara mbili. Yeah. Sababu Tony kweli imeondoka, na mimi nikija kwenye akaunti yako kufanya kazi nakupa kitu.
Ni mikataba ama sheria za klamu hakuzuii kufanya kazi na wengine.
Hapana, sizuiliwi kufanya kazi na mwingine. Nafanya kazi na mtu yoyote tu. Ni mimi mwenyewe sasa nikubali au nikatae. Yeah.
Michongo inakuja lakini
Yeah, michongo inakuja. Obvious, yeah, inakuja sana tu. Sana, yeah.
kuna namna yote ambayo tutarajie Tony huyu ambaye tunamwona sasa hivi na the way ambavyo Big Boss inavyokwenda, ana drop, anashuka, yupo the same, ana accelerate pale, tusemeje?
Kiukweli najitahidi nisishuke hapa nilipo. Yaani najitahidi na namuomba Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu unajua ndo kila kitu. Kweli napambana tusishuke, lakini Mungu akiamua ushuke unashuka. Lakini tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kupanda zaidi ya hapa tulipo. Yeah, kwa sababu sikuwa hapa, Big Boss imenifanya niwe hapa sasa hivi nilipo, na bado natamani niwe zaidi ya pale nilipokuwa napatamani kufikia. Yeah.
Tunawaambiaje sasa wale ambao wanahisi labda ambao tunaigiza kama vile ni ndio maisha yetu, labda ni watu wa kuwatoa watu kafara labda, ama ni watu ambao tunaishi kwenye imani zile?
Hapana, yani mimi kitu ambacho naweza kuambia ni ujumbe ambao tumefikisha kwa jamii, na hivyo vitu vipo, ni vitu ambavyo vipo. That's why tumedeliver. Na ndio maana imepokelewa kwa ukubwa ule. Unajua kama kitu hakipo pia ni ngumu sana kuitikiwa vile. Ila vitu vingi ambavyo vipo vina uhalisia. Angalia mashabiki wa Big Boss. Yani imetoka tu leo, kesho wanahitaji kazi itoke.
Ni kitu ambacho wanakitamani sana kuendelea kuangalia kitatokea kitu gani. Maisha haya yapoje? Sijui kama kuna mtu ameshafanya filamu ya hivi Tanzania ama East Africa. I'm not really sure kwa sababu wanaofanya filamu ni wengi, pengine wamefanya lakini hazijafika ukubwa huo au hazijaonekana. Lakini Big Boss kwa the way ilivyo, kuanzia story, uchezaji, location, cast, each and everything. Kila mtu ana play part yake as ilivyo, yani unavyoona vile kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Yeah, ndio maana kazi imekuwa kubwa.
Sawa. Zungumza kitu na mashabiki zako, watu ambao wanapenda kile ambacho tunakifanya, na kama kuna kitu ambacho nilisahau kukuuliza labda ungetamani uzungumze.
Mimi ninachokisema, nawapenda sana mashabiki zangu na wakubali sana. Freemason for life. Yeah, nawapenda sana, naombeni mnisapoti katika social platform zangu pia. Katika Instagram natumia Tony Official, TikTok pia Tony Official. YouTube ni Toniza. Hiyo Toniza, kitu ambacho watu wakijui ni channel yetu ile ambayo ilikuwa inaitwa Eliza Mideko, tumeibadilisha kuita Toniza. Na maana Toniza ni kiunganishi, ni maneno ambayo tumeunganisha Tony na Eliza. Ya ndio tukapata hiyo Toniza Film. Kwa hiyo katika YouTube sasa hizi mashabiki zetu ukiandika Toniza Film ndo akaunti yetu ile ile ya Eliza Mideko. Tumeibadilisha sasa hivi, tumetransform ya kuwa Toniza Film.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you so much, brother.